Kwa ni huko ni huko? Twende, twende.
Wewe vipi?
Kuna watu wanakukimbiza.
Wanakukimbiza? Ili wewe.
Wanataka kuniua.
Mkao. Mbona hamna mtu?
Wapo.
Wewe unajua usiniletee masuala ya mapenzi ujue. Umesikia wewe? Hamna mtu, wewe toka nje basi.
Naomba nisaidie kakangu, nisaidie kwa leo. Kesho nitaondoka.
Usiguse kitu chochote. Daimi. Daimi. Samahani.
Jamani.
Samahani Daimi. Mimi nilikuwa na shida.
Shida gani?
Kuna mgeni amenifuata sasa hivi ambaye mimi siwezi kulala. Kwa hiyo nilikuwa naomba nafasi tu alale, kesho asubuhi ataondoka.
Shemeji yako yupo. Vyumba vyenyewe vya mjini chumba kimoja na shemeji yako yupo ndani. Atalala wapi?
Kuna shemeji?
Yupo ndani.
Pisha gani endelea?
Hamna brother, nimekuja kuambia habari ya zamu yako.
Eh? Zamu kitu gani usiku? Eh?
Basi brother.
Sitaki irudie tabia hiyo irudie tena hii.
Haya, nisamehe.
Mkiwa mtu sio msawa.
Sawa.
Usiku.
Samahani.
Eh?
Samahani.
Usirudie tena bwana, usio.
Samahani.
Eh.
Hodi mjumbe.
Nani?
Mimi hapa mama, kijana wako.
Mbona usiku mwingi?
Nilikuwa na shida.
Hayupo.
Hayupo mjumbe? Mama, hata wewe unaweza kunisaidia.
Haya. Kulikoni saa hizi?
Mama bwana, mimi kuna mgeni wa ghafla amenijia. Sijui alipotoka wala anapokwenda. Ila yeye alidai kwamba alikuwa anafukuzwa na walitaka kumuoa. Ndio ameingia nyumbani kwangu.
Ha? Ameingia ndani bila kumruhusu? Mwanangu.
Ndiyo mama.
Sasa hivi dunia imebadilika.
Ni kweli mama.
Ushauri wangu mimi naomba umfukuze. Isije ikatokea tatizo ukaja ukakamatwa wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Na isitoshe umesema anafukuzwa. Akija kumvamia wewe usiku.
Ni kweli mama.
Eh?
Ngoja nikafanye mama.
Mfukuze.
Haya.
Haya.
Samahani kwa kusumbua.
Haya, haina shida bwana.
Haya.
Sawa. Dunia sasa hivi imebadilika. Mtu atoke anakotoka kukimbia kimbilie ndani umwache ndani. Likitokea tatizo utajitetea nini? Hata kama mimi mjumbe siwezi kulaza mtu wa design hiyo. Sikubali kabisa.
Piga chini.
Ah, yaani nilikuwa kutafuta sana wewe. Unajua ndio nataka kunitapeli hata mimi. Yaani wewe mwanao umtoroshe na pesa zangu ule, maana yake nini? Unajua tutakutana ubaya hapa mjini. Sio sasa nilichokwambia wewe sio taratibu. Huwezi kuchukua pesa yangu alafu na mwanao bila kutorosha, maana yake nini? Sio taratibu, hamna taratibu hapa. Usifanye taratibu, nichotaka mali zangu au nilete mwanao. Taratibu hakuna, nachotaka mali zangu. Wewe utapeli bwana wewe.
Sikiliza bwana.
Sio sikiliza, utapeli nini?
Usilete.
Sio kwa kitu gani? Wewe usinitapeli mimi wewe mtoto kama wewe.
Sasa mimi yako sasa. Na mwanangu kwenda kwa mtu kama mtu kama.
Na ndio kwenye wewe. Yaani wewe unaniambia.
Wewe fanya nini?
Wewe ndio mjini ndio yangu.
Unatoka kwenda uje kutukufanya hapa.
Sasa wewe unaelewa
Unatoka kwenda uje kutukufanya hapa. Kwa sasa mimi yako shakula na lolote nifanye.
napokwambia hiyo yangu tatoa.
Na mwanangu si.
Yangu tatoa wewe utamleta.
Mwanangu wewe
Wewe mwenye nyumbani nakwambia wewe. Kama kuja mimi mwenyewe kwangu wewe.
umenyoka kama baba. Wewe una meno una.
Kwambia katika mlango wewe.
Sikupi.
Yoyote wewe.
Na lolote nifanye.
Nakwambia utaona. Wewe wewe chini chini.
Wewe fanya tofauti yako wewe. Wewe fanya nini?
Unanielewa mimi nani?
Unafanya nini wewe?
Mimi ndio ufundishe wewe.
Wewe mjinga wewe. Sio jinga. Na kama mashoga kwa jinga ndio kwa.
Mimi ndio mjini wewe.
Sio mimi. Mimi ndio nasema nini baba?
Mimi ndio mjini wewe. Mimi kwa nini wewe? Leo kwamba utatulia wewe.
Oya. Wewe mwanamke. Oya, kumekucha tena nenda kwenu. Oya wewe. Oya wewe.
Oya. Sasa nini sasa humu, eh? Sasa wewe umekuja humu ufe bwana. Wewe amka basi. Amka. Amka bwana, kushakucha bwana. Mungu bwana, Mungu naye ajabu. Mungu sasa kwa nini umekuja kumulia mimi kwangu bwana? Mungu bwana. Sijamani, amka basi. Amka tuonane wewe. Unaweza kuwa boksi kubwa kubwa tu. Kama ile. Kama hilo. Hilo mwanangu ndo. Kausha kausha. Fanya kausha kausha kausha. Ah, mjumbe.
Vipi?
Safi vipi hali?
Safi vipi mwana vijana kufanikiwa?
Basi mimi uliponiambia tu ile jana, mimi nikamtibua, siwezi kukaa naye. Ah, toka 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 toka.
Haya mwenzangu, afadhali ulivyofanya hivyo. Maana sasa hivi dunia imeharibika.
Najua.
Anaweza haja kufia mtu ndani ukashindwa la kufanya.
Nitampeleka.
Ha?
Mua, mpe sukari mama. Mpe kilo moja sukari.
Haya mwana, afadhali uliko mtibua sababu heri alawama kuliko fedhea.
Mimi
Atakuja kukufia mtu ndani tena kufia jela mwanangu.
nitampeleka wapi?
Umeona eh?
Mpe sukari bwana.
Nimepona mwanangu.
Ah, hiyo bajeti tena ya mchana.
Ya mchana.
Utaenda kunywa chai na
Hii tena wiki nzima mwanangu. Haya mwanangu.
Haya mama mjumbe haya.
Haya.
Fasta mwanangu, fasta. Fresh mwanangu. Sasa nikirudi tutakuja kuonana. Nakuja nakuja.
Ah, hey.
Baba. Karibu bwana.
Ah, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Ah, baba semaje?
Safi, vipi hali?
Ah, bwana Dennis. Atuona ndugu yangu.
Nipo baba.
Nakuona hivyo bwana.
Tupo mishemishe tu za hapa na pale.
Mpaka tuje sisi jamani, wazazi wenu jamani.
Hamna mzee wangu.
Ah, mara moja tu kutoka kuja hapa karibu na wewe kurudi bwana.
Baba, maisha yametukaba.
Ah, naona misafara safara wewe vingi sasa hivi imekuwa. Naona mzigo mkubwa vipi?
Hamna huku.
Unatoka kidogo nini?
Ah, kuna jamaa yangu kaniletea huku. Nataka nimpelekee.
Sawa sawa, naona mzigo mkubwa sana. Mleteni jijini na sisi jamani, eh? Halo. Eh. Haya, nakuja, niko njiani. Haya haya. Kuna wamenihitaji kidogo kituoni hapa.
Ah, kituoni haina shida.
Eh, nenda kituoni. Haya, nakuja kutembelea.
Haya, baadaye.
Haya, tuko wote bwana.
Haya.
Haya. Pande wenzenu nimemleta huyu, mimi namdai pesa zangu. Muda mwingi sana ananikimbia. Haieleweki sijui yuko wapi kama nini. Yaani pesa zangu kachukua, mwanae simuoni wala sijui nifanye kitu gani.
Nachotaka unigie pesa zangu. Mimi sikuja swala nyingine lolote.
Sawa mzee, hatujaja kubishana hapa, tumekuja kueleweshana na kujua mazingira ya binti tunampataje, kwa sababu binti yenyewe amepotea. Kwa hiyo lazima tumshirikiane kwa pamoja kumtafuta huyo binti, na mimi kwa upande wangu nitafanya jitihada zangu kama jeshi la polisi ili mradi kumtafuta huyo binti.
Sawa afande. Lakini kwa sababu huyu bwana mimi ni muda mwingi mpaka namleta hapa mimi. Kwa sababu kanihangaisha sana, kwanza alikuwa ananikimbia. Sio ananidai kabisa. Na ndio maana mimi nikafanya kila nia nikuja kuchukua barua kumpelekea huyu bwana ili apatikane aje hapa. Mimi nachotaka ni pesa zangu.
Nasikia hapana. Kwa hiyo unazungumza jambo la maana sana. Kwa sababu gani? Kwamba huyo binti yenyewe mpaka sasa hivi hajulikani alipo. Cha msingi hapa ni kumtafuta kwanza yule binti. Tukishampata yule binti, ndipo hilo jambo litakuwa limeisha. Lakini sasa tukiwa tunakaa tunalumbana lumbana kama hivi inakuwa sio vizuri.
Oya, vipi mwanangu? Kama kawaida? Ya, ni bwana, hebu nisaidie ile namba yako ya mjomba. Namba ya mjomba wako ile. Eh, yule dereva toy. Kwa fast basi mwanangu, fast. Hapo hapo anakusikiliza wewe ujue. Hapo hapo. Poa.
Tukae pamoja tusaidiane tuweze kumtafuta yule binti.
Sawa, hamna tatizo. Kama tutafanya ushirikiano haina tatizo.
Sina shida.
Halo. Wapi Gonga? Haya, nakuja sasa. Nakuja. Ndugu zangu, nimepigwa simu sasa hivi hapa. Naitwa kwamba mzigo. Unajua tena riziki sisi za kuhangaika hangaika.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mmoja kubeba mzigo wake pale bwana hapa watu mzigo. Na ile swala nilikuwa naomba bali tufanyie haraka ili tuweze kupatikana.
Basi haina shida na kwa
Haina tatizo.
Mimi natoka.
Hamna tatizo.
tuingie kwa pamoja ili mradi tumalize hili jambo.
Haina wasiwasi.
Haina tabu.
Haya.
Haya bwana Fadhili.
Haya.
Tutawasiliana tena.
Basi haina shida mzee wangu.
Haya.
Vipi mzee, mbona umesimama?
Bwana, nakumbuka mwanangu mshikaji alivyotudhulumu kwenye ndondo mwanangu.
Kazi gani huo?
Si ule mchizi alivyotufanyia mwanangu. Mimi sijapenda wala nini mwanangu ile issue yani.
Ilikuwaje kwa mpaka kwa?
Yaani katuita kwenye kazi kwenye ndondo afu mwisho wa picha hela mwanangu atufanyia udalali yani ule mchizi.
Vipi?
Kabisa. Karibu sana. Sasa
Vipi ile kazi na mtamaliza? Mshafanikiwa?
ile kazi bado kidogo hatujafanikiwa mzee wangu.
Mpaka leo.
Bado mpaka leo bado.
Unajua wewe sasa ndio uzembe rafiki yangu.
Ah, wewe mzee, sisi basi tuongee kwamba sisi msasa ndo shughuli zetu. Wewe tuamini sisi tutajua swala tuna.
Mpaka lini bwana? Twendeni kwa nini bwana tukamtafute bwana.
Basi tuangalie tu kina mzee mara moja hivi wewe.
Toka sasa mzee bado rafiki yangu.
Ndio.
Wewe vipi bwana? Toka mzee bado mpaka lini? Bwana na kwa vijana wangu kidogo wangu kwa namba moja kwamba kusaidia kazi yako.
Haina shida, haina shida.
Aha.
Nishafika hapo kausha. Kausha babu. Nishafika mzee wangu.
Ile mali ile. Mzee, ile mali ile utakuwa maskini mzee. Hapo mzee atakuwa maskini.
Oa faza.
Ile mali ile mzee
Faza mbona elewi faza nakwambia.
Acheni tamaa bana.
Mzigo wa hela lakini hautaki hela.
kwa hela.
Faza. Fanya hivyo tukale mali, muda unaenda mbona?
Fungueni, fungueni, fungueni vijana, msio ila mkitoka na hapa hakuna hata kupiga kelele.
Wewe fungua mwanangu, fungua mwanangu. Wewe usijali, sisi ndio wewe. Usijali, usijali.
Oh, karibu.
Za siku.
Ah, habari yako?
Salama, shikamoo.
Ah, mzima bwana.
Safi bwana, heshima yako.
Ah, asante.
Maendeleo.
Bwana maendeleo sana.
Basi mimi nimefurahi kufika kwa sababu hatihati ya mvua kidogo nilikuwa na wasiwasi.
Ah, vipi maendeleo ya shughuli kazi yetu?
Wewe usijali. Kama nilivyokuambia jambo lako ukishafikisha kwenye serikali, wewe niachie mimi.
Ah, lakini unajua kuchukua muda mrefu nalo jambo linatisha.
Ni muda mrefu, ni muda mrefu.
Yule binadamu.
Muda mrefu. Lakini mzee, mimi mshauri kitu. Unajua ukikuwa na mambo mengi pia ili jambo linatakiwa liende taratibu. Kwa sababu ushalifikisha na serikali tunalifanyia kazi. Nafanya upelelezi taratibu. Lakini nikupe moyo kwamba linafanikiwa.
Basi mimi nashukuru sana.
Kwa kile ambacho mimi naona linafanikiwa.
Mimi nimekuamini bwana.
Wewe niamini.
Hamna wasiwasi.
Niamini. Kwa hiyo sio na tatizo kabisa.
Haya.
Kwa hiyo jitahidi pia kutoka nje, usikae sana ndani. Badilisha mawazo kidogo, saikolojia ikae sawa.
Unajua mtu kupotelewa na kitu lazima roho itakuwa inauma na utakuwa na mawazo.
Najua. Na sio kitu cha mchezo vile.
Haya.
Kwa hiyo usijali mzee wangu. Mimi nafanya kazi. Basi mimi nikutakie kila la heri.
Haya bwana.
Tutawasiliana bwana.
Watoto wana akili. Tena bwana wewe mzigo nikawa tena wao tena waje kufungua. Najua kitu cha kumda. Tena nawatia ndani wale. Wale hapa nionyeshe. Na wakija hapa sio hivyo sana.
Oh, karibu.
Ah, mzee wangu. Vipi bwana?
Kwanza
Za siku. Shikamoo mzee wangu. Da, za toka juzi. Vipi maendeleo? Bwana unaema sana mzee wangu.
bwana, panya ananisumbua.
Panya hao.
Jana amenilia nguo zangu.
Sasa usiweke dawa mzee. Hangaika na panya kama watu mzee. Yale matatizo yanakusumbua. Panya nao wanakusumbua.
Nafanyaje? Nipe habari zangu, nimefikia wapi sasa?
Bwana mzee, kazi inaenda. Kama unavyojua kazi ya upelelezi, kazi inaenda. Kwa sababu ili swala ukishaliweka kiofisi mzee wangu, wewe liache. Timu inafanya kazi, watu wanafanya kazi. Kwa hiyo usinione mimi nakuja hivi peke yangu ukajua labda ndo nazurura tu hapa. Nakuja na kuangalia na wewe na kule kazi inafanyika. Kwa hiyo kuna document zinawekwa sawa kidogo, alafu baadaye sasa nikija tunamaliza kabisa.
Sawa, mimi nimekuamini wewe bwana. Usiniangushe.
Mimi nilikwambia toka mwanzo, ukishaleta swala kiofisi tuachie. Naona kuna harufu kidogo ndani kwako.
Bwana. Jana nimewajilia sumu ya ndani hapa.
Sijui kama umeisikia.
Nimewajilia sumu jana. Basi ukonevu wengine ndio shaoza, wengine ndio umeelewa. Na wapo. Sasa wengine ndio walipita kusura sura ndani na fukuza fukuza. Sasa mimi nikaangalia kunguni pengine vya kunguni au
Hebu angalia vizuri, inawezekana sio panya.
maana bwana bado kunguni leo. Mimi nafikiri bwana ndio tumeshamshia hapo eh.
Mzee wangu, kazi ile bwana nikwambie, sio rahisi. Sio rahisi.
Sio rahisi kufanya nini?
Ile kazi sio rahisi.
Mbona unanitisha?
Yaani inafanikiwa lakini sio rahisi.
Ina maana haiwezekani sasa.
Usiseme haiwezekani. Mimi nikwambia serikali haishindwi popote. Ukisema haiwezekani inamaanisha serikali itashindwa. Wewe peke yako utaweza?
Maana unaniambia si rahisi sasa mimi
Yaani sio rahisi kwa maana
kiharaka haraka na maana taratibu taratibu.
taratibu. Mimi nishakwambia mambo taratibu.
Basi mimi nakuombea dua.
Sawa mzee wangu. Basi mimi nilikuwa nakutia moyo kwamba kuna baadhi ya taarifa naweka sawa, alafu baadaye nikija sasa tutaweka sawa. Lakini angalia angalia hiyo hali kidogo kiishi humu na hiyo harufu itakuwa sio sawa.
Ndio nataka kwenda kuwatafuta hivyo.
Na basi wewe angalia mzee wangu.
Haya.
Kila laheri mzee wangu.
Haya bwana.
Basi mimi nikuache.
Haya bwana.
Haya.
Ndio bwana.
Baba, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi za hapa.
Salama wa hali zako nyumbani kwa vipi?
Hajambo, wote wazima. Hofu wewe tu.
Mimi nashukuru alhamdulillah. Nashukuru sana. Isipokuwa tu hapa kuna matatizo kama ulivyosikia kwamba mdogo wako ana wiki ya tatu sasa hivi hajaonekana.
Tatizo hilo.
Na mimi nimejaribu kumtafuta tafuta kwa marafiki zake au kuuliza uliza bila mafanikio. Sasa kadri siku ninavyokwenda nikawa lazima niwe na wasiwasi, nimeenda kupiga ripoti polisi. Taarifa nilipeleka polisi, nimeenda kuripoti. Lakini hata hivyo kwamba nikaona nikuite nawe dada yake ili tuweze kusaidiana jambo hili.
Ndio.
Unisaidie kumtafuta mdogo wako, kama ana mashoga zake pengine unafahamu, au pangilewe amekwenda kwa bibi yake shamba huko. Bwana, maanake mara nyingine anaweza katoka hapa kaenda shamba kwa bibi yake. Na ana tabia kuondoka hapa bila kuaga.
Hatoi taarifa.
Sasa mtu kuwa na wasiwasi binadamu ni jambo la kawaida. Basi
Kwa hiyo ndio yani ni mazoea ya kuondoka bila kuaga.
yaani mara nyingine anaweza kuondoka bila kuaga.
Basi haina shida baba, mimi na marafiki zake nawafahamu, nitajaribu kumtafuta, kumuulizia, na waendelea polisi, kitakachojiri tutawasiliana.
Sawa, maanake madhehebu ya mwanangu nayo bwana, mtu unaweza ukafayamba namna hii. Unaondoka mahali unaaga.
Ndio. Ndio kosa hilo. Haina shida baba.
Haya Mungu.
Wazee wangu, nimewaita hapa, binti yenu amepatikana.
Nashukuru sana. Unaona bwana, mambo mepesi sasa ishakuwa.
Ila amepatikana akiwa amefariki, na bado tupo katika uchunguzi na uchunguzi bado unaendelea, ila nadhani jambo litakaa sawa. Tuna uchunguzi baada ya muda mfupi uchunguzi utakamilika.
Jeshi la polisi linafanya kazi. Nadhani baada ya siku chache tutabaini nani alofanya tukio au mhusika wa tukio ni nani. Pole mzee jambo.
Wao wenyewe
Yukaja Mungu utafanyaje?
amepatikana maeneo gani?
Tumempata maeneo ya kiwanjani. Kwenye boksi ametupwa.
Na kuna vijana wawili wamekamatwa,
Baada ya uchunguzi hapa na pale.
watatoa ushirikiano katika jeshi la polisi, na hawa vijana wawili wanaonyesha kwamba wanalifahamu kidogo hili tukio, maana wanazungumzia kwamba kuna mtu usiku alikuja na kutupa ile box akiwa na toyo.
Nimekataa kusema, ila najua mtasema.
Hapana, hapana.
Mtasema.
Hapana.
Sikia. Nimekataa kusema ila mtasema. Niambie nani alifanya. Niambie nani. Sema. Nasema.
Nakumbuka. Nakumbuka ilikuwa jioni nyekundu. Ila baba yake sifahamu. Sifahamu jina.
Nitajie plate namba yake. Nitajie. Nitajie plate number. Habari.
Sawa habari.
Sawa, inshallah.
Ah, mzima bwana.
Mzima kabisa.
Pole sana.
Asha mzee.
Naona kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Utafanikiwa.
Ah, nashukuru sana mzee. Asante. Samahani mzee. Wewe si unatoa?
Mimi wenyewe.
Naweza nikaiona toyo yako?
Haina wasiwasi na mimi.
Da! Sasa leo sijui ingekuwaje yani. Da, ningeenda na toyo langu tu, kweli wote ungejulikana. Yaani ni bora nilivyoenda na toyo ya rafiki yangu. Haya mambo sijui yataisha lini. Ah, najuta kwa nini nilichukua mzigo wa wizi.
Hamsini toka siku ile. Naomba tuambie ukweli. Ni nani aliyofanya hili jambo? Naomba tuambie ukweli, nani aliyofanya jambo hili?
Sema!
Sema hapa. Sema nani kafanya hili jambo?
Pale sasa ile kitu si afande. Kweli tunakumbuka chochote kile. Chochote.
Naomba mniambie. Naomba mniambie.
Sisi hatufahamu chochote afande.
Hili jambo nani kalifanya?
Hapana. Sisi tunaonewa.
Afande. Mtaja namba, sio yenyewe.
Afande, kuchunguza vizuri.
Naomba mnitajie.
Jaribu kuchunguza vizuri afande.
Nani kafanya hili tukio?
Jaribu kuchunguza vizuri afande. Afande.
Mambo makubwa haya.
Afande. Mzee yenyewe ndio huyu hapa. Ndio huyu nafahamu vizuri, huyu ndio aliye kwa box kule.
Sisi wanasema vijana ni ya kweli.
Mimi nashangaa. Afande, nipo serious. Nilitokea uhakika. Huyu ndio kwa box kule. Uhakika ndio huo.
Mzee, sema ukweli, eh? Nini unafahamu katika mauaji haya ya binti yako?
Bwana, mimi sijui, sina chochote nilichokifahamu. Mimi nimekwenda pale nimebeba mzigo. Basi.
Macho yako na sura yako inaonyesha ni uongo unaosema. Sema ukweli mzee wangu.
Kama ndivyo ilikuwa.
Sema ukweli mzee. Sema ukweli maana sheria itakunyoosha. Sema ukweli mzee wangu.
Unajua bwana, mimi dereva tu.
Sina shida.
Halo. Wapi Gonga? Haya, nakuja sasa.
Bwana, nakumbuka mwanangu mshikaji alivyotudhulumu kwenye ndondo mwanangu.
Kazi gani huo?
Si ule mchizi alivyotufanyia mwanangu. Mimi sijapenda wa nini mwanangu ile issue yani.
Ilikuwaje kwa ambayo
Yaani katuita kwenye kazi kwenye ndondo afu mwisho wa picha hela mwanangu atufanyia udalali yani ule mchizi.
Vipi?
Karibu sana. Sasa.
Vipi ile kazi mshamaliza? Mshafanikiwa?
Ile kazi bado kidogo hatujafanikiwa mzee wangu.
Mpaka leo.
Bado mpaka leo bado.
Unajua wewe sasa ndio uzembe rafiki yangu.
Wewe mzee, sisi basi tuongee kwamba sisi sisi ndo shughuli zetu. Wewe tuamini sisi tutajua swala tuna.
Mpaka lini bwana twendeni kwa nini bwana tukamtafute bwana.
Kwa mwanangu. Basi tuangalie tu kina mzee mara moja hivi bwana.
Baridi. Toka sasa kwa mzee bado rafiki yangu.
Ndio.
Wewe vipi bwana? Watu kwa mzee bado. Bado mpaka lini? Bwana na kwa vijana wangu kidogo wangu kwa namba moja kwenda kusaidia kazi yako.
Haina shida, haina shida.
Mzee ile mali ile itakufa maskini mzee. Wangu mbona mzee atakufa maskini Ile mali ile mzee
Kwa faza. Faza faza nakwambia.
Lakini kama
Mzigo wa hela lakini hautaki hela.
Mtoto huyo hapo bwana. Huyo hapo ndo.
Baba mimi sijaua. Akamwona mtu. Wallahi mimi sijaua, mimi nimemsaidia tu, nimemsaidia.
Huyo ndo box kama kwenye toa yangu.
Hapana, mimi nimemhifadhi tu, mimi nimemsaidia tu wewe.
Afande kamata.
Hapana, hapana, mimi sijaua.
Hili tukio mwacheni mwanangu. Mimi ndio niliua. Ha? Na nimeua kwa sababu nataka tukose wote. Madharau yalizidi sana.
Unamsikia? Afande unamsikia?
Baba. Na ndio mimi niliua. Kwa sababu alinifanyia dharau na ndio maana nikafanya kitendo kile mimi. Muna. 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 Basi bwana. Kama naye Muna, mbona hivyo msikii kwanza eh? Sio mzee vipi bwana? Kwanza unifikirie ninachotaka kuzungumza eh?
Nikusubiria nini?
Eh? Mbona unajua mimi nakupenda sana alafu mbona unakuwa hivyo wewe?
Nikusubiria kitu gani? Unampenda nani mzee mzima una hata haya?
Sio mzee, mimi ni humo ndani ya roho yangu. Eh?
Nitesa roho yako kitu gani wewe mzee jamani?
Mimi nakuhitaji Muna, wewe karibu yangu Muna.
Niwe karibu yako ili iweje?
Kwa sababu mimi nakupenda Muna, muda mwingi sana Muna, mimi kila ninapokuona roho yangu mimi inakuwa inalipuka juu yako wewe Muna.
Chana na mimi. Jamani wewe mzee vipi?
Eh? Muna.
Utanipendaje mimi mtoto mdogo mzee mzima uone aibu?
Eh? Mtoto mdogo kitu gani Muna? Pamoja na uzee wangu Muna, Muna uko karibu yangu ya roho yangu Muna.
Jamani baba mbona unisikii?
Muna.
Ah, mzee unanuka. Sina time.
Sawa Muna.
Kwa heri.
Muna. Mbona unateka maji Muna eh? Ngoja nikupishe Muna basi. Mbona unakuwa na wasiwasi? Mtoto wewe unajua mimi nakupenda sana basi tunifanyeje Muna? Acha tena mbona nihangaisha roho yangu. Ngoja kwa vizuri ndani ya ndoo yako. Halo Muna. Huyu nani wewe kwa naye? Eh?
Kwanza umetokea wapi?
Wewe tumejiana vipi unakuwa na huyu?
Ah, kamia wangu huyu.
Kwa nini unabebeka beka na watu kama hao wewe Muna?
Muna nani kwani?
Eh?
Mzee mmoja hivi.
Wewe bwana mdogo.
Nini?
Wewe leo hii ni mali yangu mimi.
Mali yako wapi mzee? Muda wako umeisha babu. Vipi bwana?
Mdogo utanitafuta ubaya nimekwambia.
Mzee, bukta umevaa wapi? Msuli uje kuvaa na mtoto mzuri huyu.
Wewe utanielewa mimi nani? Wewe tulia tu.
Ah bwana, achana na sisi tuondoke mpenzi wangu.
Ninapokuwa
Achana naye.
Muna anajifanya jeuri eh? Wewe tulia. Nitakukomesha mimi na utanielewa mimi ni nani. Wewe tulia tu. Na huyo mjinga wako huyo.
Hata ule usiku nilimuua mimi kwa mikono yangu alipoingia ndani. Kila kitu nilikuwa nafahamu.
Bora nikaamua tukote wote.
Wewe ulio mwanangu.
Eh, nimeua na ndio maana tukote wote.
Wewe ulio mwanangu wewe. Wewe usingesema nikakupa hela yako. Wewe yangu unaweza kununulia mwanangu mimi wewe.
Afande.